Who Killed Malcolm X? Yaani ni nani alimuua Malcolm X? Ukiangalia dokumentari hii utamhurumia sana Mwafrika na kuutambua ukubwa wa madhira yake. Pale Waafrika walipokuwa wakielekea kufanikiwa kuungana dhidi ya utawala dhalimu wa mtu mweupe, lakini alichofanya adui yao ni kazi ndogo tu ya kuwasahaulisha. Wakasahau adui yao nambari moja ni yupi na malengo ya mapambano yao yalikuwa ni yapi. Ni kawaida sana kwa Mwafrika atamjua adui yake na kiini cha matatizo yake yote, lakini pengine kwa kumwogopa adui yake halisi atachagua kupambana na adui mwingine. Mara nyingi huwa anakuwa ni mmoja kati ya ndugu zake ambaye si hasa ni kiini cha matatizo yake. Harakati ya umoja iliyolenga kumkomboa Mwafrika dhidi ya uonevu na manyanyaso ya mtu mweupe ikamalizika kwa Waafrika kuuana wao kwa wao, huku adui yao nambari moja akiwaangalia. Siku Malcolm anauawa, baadhi ya Waafrika wanaharakati hao hao waliokuwemo ukumbini walikuwa wakilipwa na FBI kuripoti nyendo zake. Watu watano waliomiminia risasi na kumuua Malcolm walikuwa ni Waafrika, waumini kutoka katika moja kati ya misikiti ya taasisi ambayo Malcolm alikuwa kiongozi wake awali. Picha mashuhuri mara baada ya Malcolm kushambuliwa ni ile ya mlinzi wake mkuu Jane Roberts akimpulizia pumzi mdomoni ili kumwokoa, lakini baadaye ilikuja kubainika kwamba Jane alikuwa ni miongoni mwa mashushushu walioajiriwa kufuatilia nyendo za Malcolm mpaka Waafrika watakapogundua kwamba hakuna watu wanaoweza kushinda vita bila kwanza kuwa na umoja. Hadithi ya Malcolm itaendelea kujirudia kwa muda mrefu sana. Kama tunavyosikia leo visa vya walinzi kuondolewa, mtu kushambuliwa mchana kweupe na kamera za CCTV kupotea, wakati upelelezi ama polisi kufunga upelelezi kutokana na kukosekana kwa ushahidi. Ndivyo kesi ya Malcolm ilivyoisha. Ushahidi wa muhimu ulifichwa na serikali, haikuonyesha nia ya kuwahoji wala kuwakamata wauaji. Mpaka leo wanasiasa wa Kiafrika wanaendelea kutuambia kwamba mabeberu ndio adui zetu wakubwa, lakini ajabu mashambulizi yao makubwa zaidi ni dhidi ya ndugu zao wanaonekana kupingana nao kimawazo. Mimi naitwa Felix Mwenda. Who Killed Malcolm X?